Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, karibu sasa nikuletee kipindi maalum, kipindi cha mahubiri ambapo leo ninakuletea ujumbe mzuri kabisa, ujumbe wa matumaini mbele yako, ambapo nitakwenda kukueleza kwa habari ya kaburi lililotupu. Je, umewahi kupata habari au umewahi kusikia juu ya kaburi lililo wazi? Leo nitakwenda kukueleza habari zake, na kabla hatujaweza kuanza kipindi chetu, na tupate kumwomba Mungu au tuombe dua kwa pamoja, na tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunasimama mbele zako mchana huu wa leo, tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi katika somo ambalo tunakwenda kulifundisha na kulisikia mchana wa leo. Baba, tunakuomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi ili atufundishe na tupate kukuelewa katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa siku ya leo nitakwenda kukuletea habari njema kwa habari ya kaburi lililotupu. Je, umewahi kusikia habari hizo? Kaa tayari kusikiliza na utabarikiwa sana. Katika kitabu cha Biblia nitakueleza kwa habari ya kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka 24 na ile fungu nitasoma aya ya 4 na aya ya 5. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ninakuja nikikueleza habari ya kaburi lililo wazi. Kaburi lililo wazi, Biblia inathibitisha wazi ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa amekufa, wakati ule alipokuwa amekufa, Yesu Kristo alizikwa kaburini. Biblia inasema ile siku ya tatu ambapo Yesu Kristo ndiyo aliyefufuka, lakini Biblia inasema ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, na hapo ndipo Mariamu Magdalena alikuwa ni mwanamke wa kwanza kufika katika kaburi, na alipofika kwenye lile kaburi akakuta jiwe lililokuwa kubwa sana lililokuwa limewekwa mlangoni pa kaburi lilikuwa limeondoshwa na kuwekwa mbali kabisa. Na alipoingia mpaka ndani ya kaburi ili aangalie kama kuna mwili wowote wa Yesu Kristo aliyelazwa ndani ya kaburi, hakuona mwili wowote ndani yake. Na ndipo sasa Mariamu Magdalena yule ambaye ndiye aliyetolewa pepo saba, ambaye ndiye aliyeokolewa kwa mambo mengi na Yesu, pamoja na kuokolewa kwa lile tatizo aliyekuwa apigwe mawe mpaka kufa, lakini sasa aliokolewa. Hilo si mada yangu, lakini ninachotaka kukizungumzia ni juu ya kaburi lililo wazi. Endelea kufuatilia nawe utaona. Mariamu Magdalena baada ya kugundua kwamba mwili wa Yesu Kristo haupo ndani ya kaburi lile na kaburi lilikuwa ni tupu kabisa, ndipo Mariamu Magdalena akatoka mbio na akaenda kuwapasha habari Petro na Yohana, wanafunzi kati ya wale thenashara 11 wa Yesu waliokuwa wamebaki baada ya Yuda kuwa amejiua. Basi akaenda akamwambia Petro na Yohana, na Petro na Yohana nao walikuja spidi mpaka kaburini. Petro na Yohana nao, Yohana alikuwa wa kwanza kuingia mpaka katika lile kaburi, na alipoingia mpaka ndani ya kaburi, Biblia inasema akaangalia ndani, hakuona mwili wowote wa Bwana wetu Yesu Kristo ukiwa ndani ya kaburi. Lakini Petro naye alipokuja kwa mara nyingine, alikuja akaingia naye mpaka ndani ya kaburi, lakini naye hakuona mwili wowote wa Bwana Yesu. Huu ni ushahidi wa watu watatu, lakini uko ushahidi wa walinzi wa Rumi ambao walikuwa ni askari wa Kirumi waliokuwa wamepewa kazi ya kulilinda kaburi na mtu anayeitwa Pilato, kiongozi wakati ule alikuwa amewapa hilo jukumu la kulinda lile kaburi, nao Baada ya kuona kwamba tetemeko lilishuka, lilikuwa kali sana usiku ule, na walianguka kama wafu, na ndipo walipogundua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amefufuka, na wakaenda moja kwa moja kumpasha habari Pilato na kumwambia kwamba Bwana Yesu amefufuka. Kwa hiyo kwa ushahidi huu, ushahidi wa wale askari wa Kirumi, ushahidi wa Mariamu Magdalena na ushahidi wa Petro na Yohana, tunagundua kwamba ni hakika Yesu Kristo hakuwepo kaburini na kwa kweli alikuwa amefufuka. Sasa tunajifunza nini katika somo hili? Nataka nikuambie ya kwamba kwa ushahidi ule ulio wa wazi ya kwamba kaburi la Yesu Kristo lililokuwa wazi, lililokuwa tupu, kaburi lililokuwa tupu, inamaanisha wazi ya kwamba kila mwanadamu atakayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ikiwa kwamba atalala mauti kabla ya Yesu Kristo kuja duniani kuyachukua watakatifu wake, maana yake yeye naye atafufuka hata kama alikuwa amelazwa au amezikwa katika kaburi. Na habari njema ni hii ya kwamba hata kama kaburi lako halikuonekana, labda ulianguka kutoka kwenye ndege na mwili wako haukuonekana, au labda uliliwa na samaki kwenye bahari, lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo anapokuja ataliita kila jina na kila mtu atakwenda kufufuka. Je, ni kitu gani kilichoanguka kwenye maisha yako? Je, unalo tatizo gani? Je, biashara yako imekufa? Je, ndoa yako imekufa? Je, familia yako imekufa? Je, biashara yako imekufa? Je, chochote unachokifanya kimekufa na huoni dalili zozote za kuinuka? Nataka kukwambia mchana huu wa leo, mwamini Yesu mwana wa Mungu, maana yuko hai hata sasa, na nguvu za kaburi hazikuweza tena kumshikilia Yesu Kristo mle ndani ya kaburi, na hatimaye Yesu akafufuka. Na ninakuombea nguvu hizo hizo ambazo zilimfanya Yesu Kristo akafufuka na ziwe juu yako, nawe maisha yako yakafufuke, na umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine. Mungu akubariki sana, asante.